Mungu aliye hai tena katika madhabahu yake takatifu. Karibuni tuianze ibada hii takatifu. Jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni tusome Zaburi ya 102 kwa pamoja, mstari wa kwanza mpaka ule wa saba. Zaburi ya 102 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa saba, tukasome wote kwa pamoja kwa kushirikiana. Zaburi ya 102 mstari wa kwanza mpaka ule wa saba. E Bwana, usikie kuomba kwangu, kilio changu kikufikie. Usinifiche uso wako siku ya shida yangu. Unitegee sikio lako siku niitapo, unijibu upesi. Maana siku zangu zinatoweka kama moshi, na mifupa yangu inateketea kama kinga. Moyo wangu umepigwa kama majani kwa kukauka, naam, ninasahau kula chakula changu. Kwa ajili ya sauti ya kuugua kwangu, mifupa yangu imegandamana na nyama yangu. Nimekuwa kama mwani nywani mwa jangwani, na kufanana na bundi wa mahemani. Na kesha tena nimekuwa kama shomoro aliye peke yake juu ya nyumba. Amen. Tuombe tukisema asante e Baba kwa neema yako hii, kwa tarehe 1 mwezi wa 6. Ninakushukuru Mfalme Mungu mwenye utukufu wote, katika jina la Yesu. Asante kwa pendo lako. Ninaomba neema yako, ninaomba na fadhili zako, katika ibada hii. Ninakataa kuongozwa na mwili, ninahitaji kuongozwa na Roho. Roho Mtakatifu, niongoze wewe, niwezeshe wewe, kwa jina la Yesu. Lolote lililo kinyume likatoweke kwa jina la Yesu. Tawala e Mfalme kwa uweza wako na nguvu zako katikati ya ibada hii. Nafsi yangu ijazwe na wewe, ibarikiwe tele kwa jina la Yesu. Endelea kuomba na kuombea wengine. Baba, tunakushukuru kwa neema yako kwa tarehe 1 mwezi wa 6. Asante kwa fadhili zako tarehe 1 mwezi wa 6. Ni nusu ya mwaka sasa, e Bwana. Tunakushukuru kwa ibada hii, tunakushukuru kwa saa hii. Jina lako likatukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe, na utukufu wako Mungu wa utukufu ukaendelee kuonekana katika ibada hii, Bwana. Rehema zako zikawe pamoja nasi na fadhili zako, wewe uliyejaa neema na rehema. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya kila mmoja, watoto, vijana, wazee. Kaponye, katakase na kubariki e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunashinda na zaidi ya kushinda, nami nazikemea zile kazi na nguvu na namna zote za giza, ninaziangusha, ninazitupa nje. Yesu tukuzwa, Yesu inuliwa, utukufu wote ni wako na nguvu, katika jina lako Yesu Kristo. Sauti yako peke yake ikatawale, na zile sauti za udanganyifu zinyamaze kimya. Kazi zozote za adui ninazifukuza, ninaziangusha. Yesu tukuzwe, na mapenzi yako tu Baba yakaendelee kutimizwa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema wako, asante kwa rehema zako, Mungu uliye na neema na rehema, katika jina la Yesu Kristo lipitalo kila jina. Tawala yote mfalme wetu, tawala yote e Bwana katika huduma hii. Gusa moyo wa kila mmoja, gusa nafsi ya kila mmoja, ipate kukuabudu katika roho na kweli, ipate kukuabudu katika amani ya kweli, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu na kwa damu yako Yesu Kristo. Utukuzwe e Bwana Mungu wetu na mfalme wetu, sasa na hata milele na milele. Amina. Haleluya. Karibu tuketi, tuendelee kumwabudu Mungu katika amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibuni tumsifu Mungu kwa wimbo 398, hapana rafiki kama Yesu. Kwa kuchangamka kabisa tumtukuze Mungu, hapana rafiki kama Yesu. Haleluya. Haleluya. Karibishe na jirani yako, mwambie karibu katika ibada njema kwa jina la Yesu. Hapana rafiki kama Yesu.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana Mwokozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yeye anaye sifa ni Yesu, yu pekee, yu pekee, ndiye aliye mnyenyekevu. Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Unaweza ukapiga na makofi yako tu, wala usinyamaze. Abudu katika roho, Mungu yu katikati yetu. Ukipiga makofi yako namtukuza Mungu pia. Haleluya. Yu pekee, yu pekee. Yesu pamoja nasi daima. Yu pekee, yu pekee. Ukurasa wa 250 katika vitabu vyetu vya nyimbo. Kwa vile
Somo letu la pili tutalipata katika kitabu kile cha Kutoka, mlango ni wa 17, mstari ni ule wa 8 hadi wa 16. Kutoka Mlango ni ule wa 17, mstari ni ule wa 8 hadi ule wa 16. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu kitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, moja upande juu na moja upande huu. Mikono yake ikathibiti hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali na upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua, ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Amen. Hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Heshima ni wewe Mesia, Bwana viumbe vyote, wewe Mesia, wewe Bwana, tunaungana na maserafi na makerubi, tunakuabudu Bwana, wastahili peke yako Bwana, wewe Mesia, Bwana Nakuja kucheza sasa. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Oh, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Wako furahia na kushangilia niliposikia habari za mbinguni. Sasa twende, twende, Baba twende, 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 twendeni, twende, twendeni, Baba twendeni, twende, twende.
Haleluya. Hongera kwa tarehe 1 mwezi wa 6. Ni jambo la kumshukuru Mungu na ni neema ya Mungu. Hilo ni lango, hilo ni lango, na unaweza ukafanya maombi ukaunganisha na sadaka kwamba Baba, nashukuru kwamba sasa kwa neema yako Yesu nimeingia nusu ya mwaka, nimemaliza nusu ya mwaka, nimeingia nusu ya mwaka mwingine, na naamini Roho Mtakatifu atatujalia leo katika maombi pia tuombe hilo kwa utukufu wa jina lake. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tulikuwa tuna semina tunaendelea nayo ambayo tulikuwa tunajifunza juu ya agano na kwamba maisha yetu yamefungwa kwenye agano la damu, agano la damu. Maisha yetu yako kiagano. Mungu wetu ni Mungu wa maagano, na kwa hiyo ametupa maisha ya kiagano na itupasa tukae kwenye agano. Sasa kuna wengine wana maagano mabaya, na kwa damu inayonena mema kuliko ya mwanadamu, kuliko ya mbuzi, kuliko ya ng'ombe, kuliko ya kuku, kuliko ya ndege, kuliko ya chochote, ile ya Yesu Kristo inaweza kabisa kuvunja agano lolote lililo baya ama linalofanywa kwa siri au kwa wazi. Hiyo damu ya Yesu itakuweka kwenye agano imara na maisha yako yakawa ya baraka na ya ushindi na ya nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Mungu wetu ni mwema na mwaminifu. Basi kwa unayeandika, andika hivi: tumia damu ya Yesu. Itumie damu ya Yesu kwa imani. Itumie damu ya Yesu kwa imani. Kuitumia damu ya Yesu kwa imani. Kuitumia damu ya Yesu kwa imani. Wengine wanaweza wakaitumia tu kwa sababu tu wanataja. Usitaje tu, lakini itumie hiyo damu ya Yesu kwa imani. Sasa tunaposema habari ya kuomba, tunaiomba damu ya Yesu ifanye kazi kwenye maisha yetu. Maombi, usikie kuomba kwangu, usikie kuomba kwangu ee Bwana. Damu ya Yesu ikiingia kazini inafanya mambo makubwa. Nalo tulijifunza kwamba damu ya Yesu si tu damu ya Yesu kwamba inatukomboa kutoka katika dhambi. Damu ya Yesu inatutoa katika vifungo mbalimbali. Damu ya Yesu inatutoa katika umasikini. Damu ya Yesu inatutoa katika huzuni. Damu ya Yesu inatuondoa katika maombolezo. Damu ya Yesu inatuondoa katika vifungo vya kila namna. Damu ya Yesu inatupa utajiri. Damu ya Yesu inatupa kushangilia, kushinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Damu ya Yesu ni damu ya ushindi. Yaani ni damu ya Yesu inayotupa agano la ushindi, maisha ya ushindi. Amen. Haleluya. Amina. Somo tulilokuwa lipo kwenye kalenda kule linasema kwa habari ya kuomba kwa imani, ambalo liko katika Yakobo. Kuomba, mwenye shida wazee wa kanisa wamwendee, na hata huyu mtu akiwa ni mwenye dhambi, anasema kwamba kwa imani, hata kama ana dhambi, kwa imani wamuombe, atapona, magonjwa yataondoka, dhambi zitaondoka. Hapo ndipo tunaona kuhusika kwa damu ya Yesu kwa viwango vya juu, kwa sababu hakuna ondoleo la dhambi bila damu ya Yesu. Halipo. Hakuna maisha ya ushindi bila damu ya Yesu. Hakuna maisha ya wokovu bila damu ya Yesu. Hakuna maisha ya raha na furaha na amani ya kweli bila damu ya Yesu. Haleluya. Hakuna namna ya kuyashinda maagano mabaya bila damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatuwezesha. Na ikiwa uko hapa na umeingia mwenyewe au umeingizwa kwenye maagano, leo tunapoenda tena katika Jumapili tunasema agano lolote baya likavunjike tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Wengine wamejiingiza kwenye maagano kwa kupenda wenyewe kwa sababu wanazozitaka, maagano mabaya. Sasa sisi tunahitaji maagano mazuri, agano zuri la damu ya Yesu. Haleluya. Kuomba kwa imani, kuomba kwa imani, kuomba kwa imani. Nisome sehemu mbili kwanza, alafu nitarudi kwenye hii moja. Ibrania sura ya 10 mstari wa 19. Ibrania 10:19. Ibrania sura ya 10 mstari wa 19. Ibrania 10:19 mpaka 23. Neno la Mungu linasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, Njia ile aliyotuanzia, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Mstari wa 21, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Mstari wa 22, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani. Hiyo imani imetajwa hata kule kwenye Yakobo, somo lililo kwenye kalenda. Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyizwa mioyo dhamira mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Haleluya. Mstari ule wa 23 pia niongezee hapo, na mlishike sana ungamo, ungamo. Namwamini Mungu Baba, namwamini Yesu Kristo, namwamini Roho Mtakatifu. Hapo kuna damu ya Yesu. Mlishike ungamo la tumaini letu. Ungamo la tumaini letu ni kwamba Yesu Kristo atatufufua tena, kufufua uzima na kuishi na milele. Alafu anasema lisigeuke. Angalia mstari unaoendelea hapo wa B yake. Maana yeye aliyeahidi ni muaminifu. Amina. Maana yeye aliyeahidi ni muaminifu. Kumbuka tulifunza habari ya ahadi na damu hiyo ya agano ambayo ndani yake tunapata agano lenye ahadi. Tunapewa ahadi, ahadi ya urithi wa uzima milele, ahadi ya kupokea mara mia. Yesu anasema aliyenifuata mimi atapokea mara mia hapa duniani, lakini atarithi na uzima wa milele. Amen. Haleluya. Haleluya. Sasa nilisema nitasoma sehemu mbili. Ngoja sasa nisome kwenye somo mahali pengine, Warumi sura ile ya 14, alafu nitarudi hapa kwenye Ibrania. Warumi 14 mstari ule wa 23. Angalia vizuri hapo tunapojifunza kwa habari ya maombi na imani, kuomba kwa ujasiri katika damu ya Yesu. Warumi 14:23, neno la Mungu linasema, lakini aliye na shaka kama akila, aliye na shaka kama akila, yani akila chakula, amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani, au kwa sababu hakula kwa imani hicho chakula. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Leo hapa tunajifunza itumie damu ya Yesu kwa imani, kuomba kupitia damu ya Yesu kwa imani. Kila unalolifanya pasipo imani ni dhambi. Hata kama umekuja kwenye hii ibada kwa kubahatisha bahatisha, kwa sababu ngoja tu niende, hiyo ni dhambi tayari. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuja kwenye madhabahu kwa mashaka mashaka, alafu huamini amini, yani kama huamini amini vile. Biblia inasema katika hii Warumi na katika Waebrania anasema amwendeaye Mungu imempasa amwendee kwa imani. Amwendee kwa imani. Kwa imani. Haleluya. Kwa hiyo anasema kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kila jambo ukilifanya nje ya imani ni dhambi. Kwa hiyo dhambi si tu zile tunazozifahamu za vitu vingine, lakini pamoja na kutokufanya kwa imani. Usipofanya kwa imani ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Usipotoa sadaka ya fungu la 10 kwa imani, hiyo ni dhambi. Sadaka tukazotoa hapa leo, usipotoa kwa imani kwamba inaenda kwa Bwana, hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi kati ya wewe, yaani umefanya dhambi mbele za Mungu wako. Usipoimba hapa kwa imani ni dhambi. Usipoamini leo utapokea uponyaji na muujiza katika ibada hii, hiyo tayari ni dhambi, kwa sababu unatakiwa uwe na imani hapa, kwa sababu hapa yupo Yesu, sio mwinjilisti Mbise. Hapa sio yoyote, sio chochote, hapa ni Yesu, na Yesu ambaye anaponya, anafungua, anatakasa, anabariki, atafanya. Muamini uliyemjia hapa, hujamjia mtu hapa, umekuja kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu mtikise jirani yako, mwambie uko na Yesu hapa.
Uko na Yesu hapa.
Lolote utakalolifanya kinyume bila imani tayari ni dhambi mbele Anahesabu hiyo ni dhambi. Kwa hiyo kila jambo lifanye kwa imani. Damu ya Yesu hatuitumii tu hivi hivi, tunaitumia kwa imani. Unaweza ukaenda pale tunaposhiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Ndio pale nilisema wengine wanaweza wakachukulia tu, sasa mbona kama ni mzabibu umetengenezwa pale Dodoma, mbona sasa kama tu mbona hiyo mkate kweli ni mwili wa Yesu kweli? Tayari ni dhambi, ni dhambi. Tunashiriki ile ni damu na mwili kwa imani. Kwa imani tunapokula na kunywa tunaiona damu ya msalabani, damu ya Yesu. Lakini ukila kwa kuitazama kitu cha kawaida kama juisi tu au kama maji, kwisha kazi, huna utakachopokea. Ndio nilikwambia wengine wamepona kansa kutumia ile sakramenti ya meza ya Bwana, yaani kula ule mkate na ile mvinyo tunayotumia hapa, tunayoshiriki hapa, ile kwa imani ni damu kweli na inaponya kweli na inafungua kweli na utatakaswa kweli. Haleluya! Kwa imani. Kwa sababu Yesu anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu. Sasa unaweza kusema Yesu tayari yuko mbinguni, na kulaje mwili wake? Unapochukua kwa imani tayari ndio unakula mwili wake na kuinywa damu yake. Kile kipande cha mkate na kile kinywaji au ule mvinyo kwa imani. Kwa hiyo fanya kwa imani. Ukiniangalia pasipo imani, kwisha kazi, huna utakachokipokea. Kwa sababu ukinitazama unaniona mtu. Unaweza ukaniangalia lakini unioni. Kiswahili kigumu kirahisi. Unaniangalia lakini unioni. Alafu unaweza ukanitazama alafu unioni. Ila kwa imani unaweza ukaniona na unaweza ukanitazama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani unaweza ukanijua, ukajua kile Mungu amenipa. Kwa imani pia unaweza ukajua kwa nini leo, kwa nini hatuko Tanga kwa mahubiri, kwa uinjilisti tena. Kwa imani ukikaa madhabahuni, ukikaa kwenye kanisa kwa imani, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika, kwa sababu Mungu hafanyi jambo kwetu mpaka aone tunaamini. Kwa sababu akikupa alafu uamini, linaweza likaibiwa, linaweza likapotea, unaweza ukanyang'anywa. Na sababu Yesu alikuwa anauliza, unaamini naweza nikakuponya? Unaamini naweza nikakuondolea upofu wa macho? Unaamini? Alipoona imani yao akaponya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumesimamia kitu kimoja. Tulijifunza kwenye semina hapa habari za agano, habari za damu, habari za agano, habari za damu. Damu ya Yesu. Tuitumie damu ya Yesu kwa imani. Tuitumie damu ya Yesu kwa imani. Tusitumie kawaida kawaida, kwa sababu sio ya kawaida. Unaposema damu ya Yesu, ukisema tu hivyo kwa imani, kuna vitu vinaharibika. Kuna vitu vinavunjika. Kuna kazi za shetani zinaharibika. Hata sasa hivi kuna watu hapa maagano mengine yanavunjika. Unajua sio kila mtu yuko hapa amekuja kwenye ibada. Wengine wamekuja hapa kuloga ibada, wengine wamekuja hapa kwa sababu wanakufuata wewe, wanataka kuharibia mambo yako. Sio kila mtu anaingia kwenye ibada amekuja kwenye ibada kweli kweli. Mnanitazama, mnaniona au mnaniangalia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unajua ni neema ya Mungu, lakini Mungu akiamua kufumua siri hapa, na wakati mwingine watumishi tunaona, ukimtazama mtu hivi unaona kabisa huyu ana vitu. Lakini sasa huwezi ukaanza Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe uje kanisani kwa imani, ukija ovyo ovyo, yule aliyekuja kuloga unakuwa upande wake, utalogeka ndani ya ibada humu, utazuiliwa, utashindwa kupokea, utakuja na huzuni, utarudi na huzuni, utakuja na hasira, utarudi na hasira, utakuja na shida zako, utarudi na shida zako. Na sio lengo la ibada. Lengo la ibada ni watu kuponywa kabisa, kufunguliwa kabisa kabisa. Haleluya. Damu ya Yesu Kristo. Naenda kule sasa kwenye Ibrania tulikokuwa tumesoma. Ibrania sura ya 10. Ndicho tunachokiongea hapo. Ibrania sura ya 10 mstari wa 19 nasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri. Tunaupata wapi ujasiri wa kupaingia patakatifu? Tunaupata wapi ujasiri? Anasema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunapata ujasiri wa kupaingia patakatifu.
Haleluya. Hebu wote tutazame madhabahuni. Patakatifu pa patakatifu. Tuna ujasiri wa kupaingia hapa. Katika Agano la Kale walikuwa hawezi kuingia mahali panaitwa patakatifu pa patakatifu. Na alikuwa anaingia mmoja tu, alafu anafungwa kamba mguuni. Anafungwa kamba ile kama alikuwa amefanya mambo ya ovyo huko huko, anaenda kufa. Anaenda kufa. Kwa hiyo wakiona kamba haitikisiki, wanajua kashakufa, wanamvuta, wanamtoa. Tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu na kupeleka maombi yetu. Nini kinatupa ujasiri? Kinachotupa ujasiri ni ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Hiyo damu inatupa ujasiri wa kupaingia pasipoingilika. Hiyo damu ya Yesu inatupa ujasiri wa kuweza kufika pasipofikika. Hiyo damu ya Yesu inatupa ujasiri wa kusimama na kumuita Baba, nina haja nawe, nina haja nawe, nimelemewa, ninaonewa, iko mizimu ya ukoo inanionea, kuna mchawi pale jirani yangu ananionea, tena anajifanya kuja hata kanisani ananisumbua. Ninakujia ee Bwana, naiomba damu ya Yesu Kristo ikafanye vita. Haleluya, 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 haleluya. Tusingekuwa na uwezo wa kuita damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu maanake ni damu ya Mungu mwenyewe, ni uhai wa Mungu, ni uweza, ni nguvu, ni moto. Unawezaje kuiita sisi wa kawaida kawaida hivi? Lakini ametufanya tu wa thamani ili tuiitie damu ya Yesu. Imetupa ujasiri wa kuomba lolote. Yesu anasema ombeni lolote mtakalo. Sasa Wakristo wakati mwingine tunashindwa kusimama imara kwenye maombi. Kuna mambo yanafanyika kwenye nchi mengine ambayo si sawa. Wakristo tungesimama kwa umoja, tunasema hili tunalipindua kwa sababu hili si sawa, tunalipindua. Unajua wenye mamlaka na utawala katika nchi, dunia hii, sisi tu nchi, katika dunia hii ni wana wa Mungu waitwao walio na damu ya Yesu. Yesu anasema tunaweza tukaomba lolote na tukiomba lolote tunapewa. Kwa nini tunaweza tukaomba lolote? Ameimwaga damu yake, alafu imetupa ujasiri wa kumwendea Mungu moja kwa moja, wa kumuita Yesu, wa kumuita Roho Mtakatifu, wa kumuhitaji atusaidie katika maisha yetu. Anasema tunao ujasiri kwa damu ya Yesu Kristo, ujasiri wa kuomba, ujasiri wa kupaingia pasipoweza kuingilika. Sasa hapo tunajua tunapata ujasiri wa kuvamia maagano mabaya ambayo yanatisha. Wengine wamekufa kwa hayo maagano ya mizimu na ya wachawi na ya waganga kwenye ule ukoo, lakini wewe katika Yesu Kristo una ujasiri wa kuingia hapo na kusema ninakanyaga madhabahu zenu, ninaziharibu. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Haleluya, haleluya. Luka 10:19 ametupa ujasiri, ametupa uwezo wa kuvikanyaga. Kwa hiyo kama kuna agano lolote linaloendelea kutesa maisha yako, sasa leo kumbuka, umepewa damu ya Yesu Kristo, ambayo katika hiyo damu tuna ujasiri, tuna ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunao ujasiri wa kuangusha, wa kuvunja na kuharibu maagano mabaya ambayo wanayafanya wachawi na waganga. Tunayo nguvu na ujasiri na uwezo wa kuviangusha, wa kuvunja, wa kubomoa. Yeremia 1 mstari wa 10 anamwambia, tazama nimekuweka ili ukaziangushe falme, mamlaka na nguvu, ili kung'oa, ili kubomoa, kuharibu na ili kujenga. Cha Bwana kisimame. Haleluya, haleluya, haleluya. Asifiwe Bwana Yesu. Sasa wewe unao ujasiri. Kuna watu wako hapa ni waoga. Kuna Wakristo ni waoga waoga. Kuna Wakristo ukimtazama usoni hana ujasiri. Biblia inasema katika Waefeso, tuwe watu hodari, Mkristo hodari. Ile neno mara nyingi nanirudiaga, Mkristo hodari, Mkristo mwenye ushujaa. Iweni shujaa.
Wa shujaa na hodari. Kwa nini tuwe hivyo? Kwa sababu hatukupewa roho ya uoga. Yeyote uliyoko hapa ambaye ndani yako na mashaka na uoga, kuanzia sasa kwa jina la Yesu na ilipua hicho cha adui kikutoke, kikuachie. Uwe na ujasiri, sema amina. Sema amen. Uwe na ujasiri ndani. Mkristo mwenye ujasiri. Hatusemi Wakristo majeuri, sio Wakristo majeuri. Achana na ujeuri. Sio kama tunasema habari za wao watu wa majeuri, watu makatili. Makatili ni hao wanaotekateka na kuua watu huko. Alafu inasemekana wasiojulikana. Kwa nini wasijulikane? Kwa nini wasijulikane? Bwana Yesu asifiwe. Sawa, turudi hapo kwamba ujasiri wa kukemea dhambi, ujasiri wa kuimba hapa mbele, ujasiri wa kusimama hapa. Yaani ujasiri wa kusimama hapa tumeupata kwa njia ya damu ya Yesu, kwa sababu kwa kumwagia damu ya Yesu tumeletewa roho ya ushujaa, roho isiyo na uoga, roho iliyo na ujasiri wa kukemea maovu. Ninawashangaa sana watu wengine ndani ya Tanzania ambao unaona wengine wanakemea uovu unaoendelea, alafu wengine wanapalilia uovu unaoendelea wa watu kumwagika damu na kufa. Sasa alafu nawashangaa na wengine wanaoshindwa, waliopewa nafasi, badala ya kusimama imara kukemea, hawawezi, wamenyamaza. Ni kwamba bado hawajajua au wameacha tu. Kwa hiyo natakiwa ujasiri wa kusimama kukemea uovu, ujasiri wa kusimama kwa ajili ya kutumika mbele za Bwana. Ukiona una mashaka mashaka, maana yake ujue kuna kitu umekosa, au adui anakuzongazonga ili ukose huo uwezo na ujasiri. Sasa damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yako, sema damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yangu imenipa ujasiri, imenipa ujasiri wa kusimama, wa kukemea, wa kuomba. Haleluya, haleluya. Vaa ujasiri kijana, vaa ujasiri baba, vaa ujasiri kwa jina la Yesu. Vikwa uwezo utokao juu. Usiwe mtu mnyonge mnyonge, bali aliye shujaa wa Bwana. Sisi ni mashujaa wa Bwana. Amina. Sasa mbona hata amina yenyewe ya uoga uoga? Bwana Yesu asifiwe. Ujasiri, ushujaa wa kutembea na kusema yaliyo ya Bwana, kweli ya Bwana. Ujasiri. Sasa kuna mahali hapa tu pakubwa tunataka kuelekezwa leo katika kuomba, kwamba tumepewa ujasiri. Sasa kuna watu wametekwa mahali fulani kwa njia za giza, kwenye maagano mabaya. Kuna watu wametekwa fikra, kuna watu wametekwa ufahamu, kuna watu wametekwa maisha yao. Kwenye familia yako inawezekana kuna mtu ametekwa, ameibiwa. Damu ya Yesu inatupa ujasiri wa kudai. Damu ya Yesu inatupa ujasiri wa kumwita aliyekamatwa na marafiki wabaya, kijana aliyetekwa. Damu ya Yesu inatupa ujasiri wa kusema ninaamuru watoke pale walipomzuilia, ninaamuru watoke kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inatupa ujasiri. Mume aliyekamatwa na machangudoa, mke aliyekamatwa na wanaume tunaita machangudoa, Mume aliyekamatwa, mke aliyekamatwa, aliyetolewa kwenye familia. Damu ya Yesu inatupa ujasiri wa kusema ninamdai mume, ninamdai mke, ninamdai mtoto, ninadai haki yangu, ninadai kile kilichoibiwa, kile kilichopotea, ninakidai kwa damu ya Yesu. Dai kwa ujasiri, omba. Haleluya. Maombi ya leo tunakwenda kuita kwa ujasiri, kwa ujasiri tunakwenda kudai kwa ujasiri walioibiwa kwenye familia, waliotoroshwa na makahaba, waliotoroshwa wanaume, wanawake, waliotoroshwa vijana, waliotoroshwa kanisani, au fikra zilizoibiwa, miaka iliyoliwa, tunadai kwa ujasiri. Maombi mengine ni maombi ya kukemea, ni maombi ya kijasiri, sio maombi ya kunyong'onyea. Kijasiri kudai. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, mtupungiane mkono. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu. Wakristo ni watu waliopewa ushujaa. Wakristo ni watu waliopewa ufalme na mamlaka. Wakristo ni watu waliotengwa kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo wakati mwingine ingia kwa hasira kuomba, hapo unaingia kwa hasira. Sikiliza, ukisoma Biblia kuna maombi mengine ni ya kudai kwa nguvu.
Biblia inasema Yesu akakemea, fumba kinywa, mwachie. Sasa huwezi kukemea pepo kwa kulibembeleza. Amen. Shetani tunamkemea kwa ujasiri, tunamwambia ondoka kwa nguvu, sio kwa maombi, yaani sio kwa kumbembeleza. Nyoka limeingia kwenye ndoa yako, lazima tulipige hilo nyoka kwa ujasiri, na tunaliambia nina agano nililowekwa, agano la damu ya Yesu ambalo lazima wewe shetani nikupige. Wengine hujanielewa au umenielewa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuvae ujasiri. Wakati mwingine maombi mengine tunaambia Bwana, hapa pana sitaki, hapa Bwana Yesu, hapa hili nalikataa, hili nalikataa, na ninaingia mzima mzima kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya! Ninaingia mzima mzima, ninadai haki yangu, kwa sababu amesema nikumbushe, tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Amen. Kwa kuna haki tunazitakiwa tuzipate kwa ujasiri, kwa kuziamuru zije. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Isaya 22, 42:22. Nani atasoma haraka haraka? Isaya 42:22 mstari 1. Isaya 42:22 katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu leo kile kilichopotea tunakwenda kukidai kwa ujasiri tuliopewa na damu ya Yesu. Kile kilichoibiwa kwenye maisha, kwenye ndoa, watoto shuleni, wengine wameibiwa akili zao, wameibiwa nafasi zao. Wakati mwingine tunatakiwa tusimame kwa Yesu, Bwana, ninadai maisha ya mtoto wangu, masomo. Soma hapo sasa. Alafu tuone.
Isaya 42:22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa kwenye mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hakuna aokoaye, wametekwa, hakuna anayesema rudisha.
Amen.
Sikiliza, hakuna anayesema. Waliotekwa, walio kwenye vifungo, kilichoibiwa au kilichotekwa, utakwenda kukitoa kilegelege. Yesu anasema mwenye nguvu aliyeteka vya mwingine ili vikombolewe. Yesu anasema katika neno lake, inampasa huyu anayeenda kukomboa awe na nguvu za kwenda kutoa mateka yaliyotekwa. Wakristo, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kuwa na nguvu za kwenda kuteka, kwa sababu Yesu anasema bila nguvu za kuteka huyu mtu hawezi kwenda kwenye huyu mwenye nyumba akachukua vile vitu. Lazima kuwe na nguvu, kwa sababu Ukristo au Mkristo anatakiwa kuwa na nguvu za Mungu za kutosha, nguvu za kutosha, na tunapewa hizo nguvu kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatupa nguvu, lakini damu ya Yesu inatupa uwezo na nguvu na ujasiri. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Acha kunyong'onyea kaka, acha kunyong'onyea ndugu, acha kunyong'onyea, usinyong'onyee tena. Anasema kuna watu walioibiwa na kutekwa, hakuna asemaye rudisha. Sasa kusema rudisha, lazima tuvae ujasiri, kwa sababu kwanza unajua unayo haki, unayo haki. Unajua kama una haki utaomba kwa kubahatisha bahatisha, nitapata kweli, nitapewa kweli, nitamtoa kweli. Lakini kwa sababu tunayo haki, Isaya 54:10, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Warumi 3 pia inatuambia tumehesabiwa haki, tumehesabiwa haki, tuna haki, tuna haki ya kupata haki yetu. Tuna haki ya kurudisha vilivyotoroshwa. Tuna haki na ujasiri wa kusema rudisha. Wewe uliyekamata mume mke, rudisha. Wewe uliyekamata miaka yangu, rudisha.
Rudisha, kwa sababu Yesu ni nyota inayong'aa ya asubuhi, nyota ya watoto, nyota ya masomo, nyota ya ndoa, nyota ya biashara. Tukisema hivyo unashangaa, usishangae. Wala usiona watu wengine wanasema oh, si mzee fulani pale, si nani nani anarudisha nyota. Habari za nyota sio habari za uchawi. Kuna kitu kinaitwa nyota kweli. Soma katika Ufunuo sura ya 22 utaona Yesu anasema mimi ndimi nyota ya asubuhi inayong'aa. Mimi ndimi ile nyota ya asubuhi. Mimi ndiyo nyota. Yesu ndio nyota. Nyota ya asubuhi inayong'aa. Nyota zetu zinatakiwa ziendelee kung'aa. Kwa hiyo ombea nyota yako ing'ae. Haleluya. Kuna watu wameibiwa nyota zao. Sasa tunatakiwa tudai kilichoibiwa, kilichotekwa, tunakidai kwa nguvu. Unaingia unasema ninadai kwa nguvu, ni haki yangu na kitaka kirudi kwa jina la Yesu. Nasema ninaingia kwenye maombi haya, ninadai. Haujawahi kusikia watumishi wakisema tunamdai huyu mtu, tunamdai kwa jina la Yesu na ni lazima muachie. Ombea vilivyoibiwa kwa ujasiri, sababu una haki na damu ya Yesu inakupa haki ya kuita, ya kuomba. Haleluya. Sasa kumbuka, lazima uombe kwa imani. Usipoomba kwa imani huwezi kupokea. Lazima uombe kwa imani, na ukijijua kwamba una haki. Tuna haki ya kuishi Tanzania kwa uhuru, tuna haki ya kuishi Tanzania kwa utulivu, tuna haki ya kuishi na tuna haki ya kukemea uovu. Haleluya. Na watawala wao wajue kwa jina la Yesu. Wajue kwamba tunayo haki. Haki si kutoka kwenye serikali, haki ya mbinguni. Unajua kanisa ndio lilianza kabla ya serikali eh? Sio serikali ilianza, ila kanisa lilianza ndio serikali ikaja. Kwa sababu aliyeweka serikali pia ni Mungu, lakini serikali za haki, sio serikali za kumwaga damu za watu, sio serikali za kuonea, hizo kuweka Mungu. Kuna wengine wamejiweka. Usishangae hata huku madhabahuni kuna watumishi wamejiingiza kwa ujanja wao. Mungu hakuwaingiza ila wamejiingiza. Si Yesu anasema wachungaji wa mshahara. Mnafikiri wachungaji wa mshahara maana yake nini? Walijiingiza kwa sababu wanataka pesa. Kama kanisani kuna watumishi waliojiingiza kwa siri, kwa hila zao, basi hata kuna wengine watawala wamejiingiza kwa nguvu zao za kichawi na uganga. Na mtawala anayemwaga damu za watu huyo hakuwekwa na Mungu. Unanitazama kwa unyonge, si ndivyo ilivyo? Hakuwekwa na Mungu. Kama anamwaga damu za watu, sababu Mungu hamweki mtawala wa kumwaga damu. Mungu anamweka mtawala ambaye atafanya haki, watu wataishi kwa haki. Ukienda kwenye Amos, Mungu anasema nauangalia ufalme wenye dhambi, alafu nitauangamiza. Kwa hiyo tujiandae, ufalme wenye dhambi unakwenda kuangamizwa sasa kwa jina la Yesu. Ufalme unaomwaga damu za watu utaangushwa, utapinduliwa mbali. Na kwenye Hagai 2:22, 2:22 anasema nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua hicho kiti cha falme. Kikapinduliwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Unapata masomo mengi hapo na wewe unapata kitu, unapata ufunuo. Pindua kiti kilichoketi kwamba familia yako, mke wako, watoto wako, mume wako mtaishi maisha ya kunyanyasika na kuteswa. Unajua kuna watu wa majasiri wanasema utakiona basi. Huyu ni mume wetu sote. Hey, unasema ni mume wetu sote. Yaani unaambia hivyo alafu unaona unalia machozi. Hakuna kulia machozi mama. Hapo unaingia kijasiri. Unasema shetani na kufungia kipwepwe. Katika jina la Yesu nakujia kwa ujasiri. Lazima mume, lazima umwachie huyo mke. Lazima umwachie. Haleluya. Asifiwe Bwana. Sio mama anasema nafunga kipwepwe. Kwenye Luka anasema fungeni viuno vyenu na taa zenu ziwe zimewaka. Maana hapo majasiri, hapo ni wanajeshi. Usilie, yaani amekupiga namna hiyo. Ukipigwa piga. Haleluya. Ukipigwa piga. Tumeruhusiwa kupiga. Simaanishi vita yetu si ya hivi. Piga kiroho. Panda hasira ya ndani. Sema Bwana Yesu, ikiwa ulinipa sikiliza sasa. Ikiwa ulinipa huyu mtu, hata kama mjafunga ndoa, ikiwa ndio ulinipa huyu mume au ikiwa ndio ulinipa huyu mwanamke, huyu aliyeingia katikati ni nani? Nakipindua kiti chake, ninaziangusha na falme ninazotegemea.
Maombi tunayojifunza leo na kwamba sisi ni watoto wa kiagano, tumethibitishwa na Mungu, tuna mkataba na Mungu, mkataba usiofutika, mkataba usioisha, mkataba wa milele. Unajua nasema mkataba ili iwe rahisi kwako kuelewa kwamba wewe ni mtu wa kiagano. Tumefungwa kwenye agano jipya la damu ya Yesu Kristo. Wakristo tutembee tukijua sisi ni watu wa kiagano Tanzania. Sisi ni watu tuliowekwa na Yesu Kristo, hatujawekwa na mtu. Haleluya, haleluya. Maisha yako ujue hayakuwekwa na mtu, maisha yako yamewekwa na Mungu, yamesimamishwa na Mungu. Mbona nikiangalia bado naona kama kuna nyuso za unyonge unyonge. Acha unyonge. Vaa roho ya ujasiri huko. Ukitazama hivyo waone unatazama, ukiangalia waseme anaangalia, ukitembea waseme anatembea kweli kweli, amepita. Bwana Yesu asifiwe. Usitishiwe tishiwe na uchawi wala uganga. Hivyo ni vinyamkera tu, hivyo ni vibwengwa tu, weka pembeni. Tunachanua, tunapasua, tunasonga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Aliyetuahidi haya tunayosikia sasa ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu. Hebu nirudi kidogo. Hivi umepata kitu cha kuomba eh? Kwamba Bwana Yesu, kwa ile damu yako iliyonipa ujasiri, naenda kwa damu ya Yesu. Sema, hebu unasema ninakwenda na damu ya Yesu. Hapa tulisoma kwenye semina katika hii Waebrania, anasema pasipo damu ya kunyunyiza katika agano lile la kale hakuna kitu kilichoweza kufanyika. Kwa damu ya kunyunyiza. Basi naona anasema kwa damu ya kunyunyiza inayo mema kuliko ya agano la kale, kuliko yoyote, ninakwenda kwa damu ya Yesu. Ninadai haki yangu, ninadai vitu vyangu, namdai mume wangu, namdai mke wangu, ninamdai na wengine mchumba. Inawezekana ulionyeshwa kabisa kwamba huyu ndiye mchumba ambaye sasa mnaenda kuingia kuwa mke mume na kwenye ndoa. Unamdai kwa damu ya Yesu. Tunadai haki zetu, mambo yetu ambayo bado hatujayapokea tunayadai, ambayo adui anazuia zuia. Dai. Nasema kile ambacho ni haki, ambacho Mungu alisema utakipata. Na maisha Mungu alituahidia ni maisha ya baraka, ni maisha ya kitajiri, ni maisha ya amani, ni maisha ya mafanikio, ni maisha ya kuzaa na kuongezeka na kuzidi. Kwa hiyo unapojiona kuna mahali sijazidi, ninapata shida, ninaendelea kusema hapana Baba, hukuniahidia hiki, uliniahidia kuongezeka. Nasema mimi sasa sijui mwenzangu. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya. Haleluya. Usikubali kubali hivyo unavyoishi. Songa mbele, chukua hatua kaka. Mwambie baba yangu. Sasa isio kama unafanya hivyo alafu huku pembeni unafanya lete moja moto, lete moja baridi. Mmepishana hapo, hawezi kukusikia. Kwa sababu anasema tuwe watakatifu. Tumesimama kweli kwake, njiani, kwenye njia ya Bwana. Hatuendi huku wala huku. Macho yetu tumemtazama Bwana, mtazama msalaba, kwa sababu katika msalaba wako Bwana yote yalikwisha, nami ninapokea yote yaliyo mema katika msalaba. Msalaba ndiyo asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni. Au njooni kanuneni hapo, au njooni kahuzunikeni hapo, kafurahini hapo. Sasa lazima tukubali kwamba tukiamua nahitaji msaada wa Mungu, unaweka vingine vyote pembeni, unasimama na Yesu peke yake. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu litukuzwe. Haleluya wateule. Bwana Yesu anakupenda, sema amina. Anakupenda kuliko unavyofikiri wewe. Na ndio sababu leo uko hapa. Na inawezekana ndio sababu hata na sisi tumecheleweshwa, tumezuiwa tukuondoka. Neema ya Kristo ikujilie kwa nguvu tena. Viko ujasiri. Basi ndugu, Na ujasiri kwa hiyo damu. Sasa jambo lingine wanasema ametuanzishia njia iliyo mpya na njia iliyo hai. Damu ya Yesu pale kwenye Ibrania sura ya 10 mstari ule wa 19. Anasema kwamba ametuanzishia njia iliyo mpya na iliyo hai. Njia iliyo mpya na njia iliyo hai. Njia iliyo mpya na njia iliyo hai. Mpya, hai, njia. Damu ya Yesu, omba damu ya Yesu isafishe njia yako, uwe na njia iliyo mpya na njia iliyo hai, njia yako isife. Nikisema njia, unaweza ukawa bado hujanielewa. Biashara yako ina njia, njia ya biashara yako, lakini maisha yako yana njia. Njia ya maisha yako, njia unayopita iwe ni njia iliyo mpya na njia iliyo hai, katika kufanikiwa, katika kubarikiwa, katika kumtumikia Yesu, njia iliyo hai na njia iliyo mpya. Damu ya Yesu inatutengenezea njia. Amen. Kwa sababu kuna damu zingine za makafara ambazo zinatengeneza njia. Tulisoma hapa kwenye Isaya akasema kuna agano la mauti. Sisi hatuna agano la mauti, sisi tuna agano la uhai na uzima. Sasa wengine wanatengeneza njia ili watu waende katika mauti, waende njia za mauti. Lakini damu ya Yesu imetuwekea agano ambalo limetupa njia iliyo mpya, njia iliyo hai, isiyo na kufa kufa. Iombe damu ya Yesu kaka, iombe damu ya Yesu baba, iombe damu ya Yesu kutengenezee njia. Maisha yako yawe na vitu vilivyo hai visivyo kufa kufa. Japo umevuna mahindi mengi. Nini maana yake? Shamba lako halina njia iliyo mpya wala iliyo hai, lina njia iliyokufa. Yaani maisha yako yako wapi na pesa zako huwa unazipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hapo pagumu kidogo. Roho Mtakatifu akufundishe zaidi. Chukua hatua. Watu wengine ni wagumu kwenye sadaka, kwenye fungu la kumi, kwenye mavuno, kwenye malimbuko. Usiwe mgumu. Ukiwa mgumu na Mungu atakuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ikatupe ujasiri. Tunaomba leo kwamba Baba, kwa ujasiri kupitia damu ya Yesu, watoto wetu waliotekwa leo tena, leo tena tunaenda kurudia. Tunaita watoto, watoto walioibiwa, watoto waliofungwa mahali. Kwa jina la Yesu nasema rudisha. Tutasema
Giza zote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Bwana Yesu, nguvu za giza zote zimeshindwa kwa damu ya Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu.
karibu kwa ajili ya maombi. Nitaomba na watoto wote walioko wasogee mbele, tutawaombea watoto wote walioko hapa, hata kama wako nje wasogee, tutaomba kwa ajili yao. Oh, damu yako ni sadaka, nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Damu yako na sadaka nategemea
Yote chini ya kiisha.
Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya neno lako.
Nasema asante kwa ajili ya neno lako.
Asante Yesu kwa ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani.
Asante Yesu kwa ajili ya damu yako iliyomwagika pale msalabani.
Niko mbele zako, e Mungu wa rehema na mwenye neema, katika jina la Yesu naomba ukanipokee, naomba unisikie sawasawa na mapenzi yako, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaomba kwa ajili ya watoto hawa, damu yako Yesu ikawatakase, ikawatetee, ikawapiganie watoto wote wa ushirika huu, watoto wote wa Kijungu na kule kona, tunawaombea kwa jina la Yesu.
Niko mbele zako, Ee Mungu wa rehema na mwenye neema, katika jina la Yesu naomba ukanipokee, naomba unisikie sawasawa na
Watoto wote tunawaombea, damu ya Yesu ikafanye vita na kila agano baya lililosimamishwa na yule adui linalofuatilia watoto wetu na kutaka kufanya uharibifu. Sasa tunalitangua, tunalibatilisha lile agano baya lililowekwa popote, ikiwa ni njiani, barabarani, shuleni au nyumbani, popote pale waliposimama kwa damu ya uharibifu, sisi tunakwenda sasa kwa damu ya Yesu, watoto hawa wakatetewe, wakawe salama, wakafunikwe damuni mwako katika jina la Yesu. Watoto wote katika mkoa huu, katika kanisa lako, ee Mungu wetu, tunawainua kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunadai haki zao, chochote cha watoto wetu kilichoibiwa, kilichotekwa, tunadai kwa jina la Yesu. Tunanyang'anya kwa jina la Yesu, na tunaharibu kazi zao waliosimama kwa uharibifu juu ya watoto wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba sasa, tunaombea watoto alafu baadaye tutaingia kwa wengine. Baba, tunakushukuru kwa uweza wako juu ya watoto wao, watoto wao, Bwana, familia hizi na zile ambazo ziko nyumbani na wale wengine wote katika kijiji hiki, katika kata hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya agano jipya, ninaomba sasa damu yako inayonena mema ikawanenee mema, ikawatenge mbali na uovu wote na giza na mitego mibaya waliotengenezewa kwa njia za uchawi na ushirikina. Tunaivunja, tunaiharibu mitego yao na maagano yao, tunayapangua pangua katika jina la Yesu Kristo. Tunayabatilisha mashauri mabaya yaliyokusudiwa kwa watoto wetu kwa jina la Yesu. Chochote cha uovu kilichokusudiwa kwa watoto hawa, Baba, tunakiharibu, tunakipindulia mbali katika jina la Yesu, tunakipindulia mbali katika jina la Yesu, tunakipindulia mbali kwa jina la Yesu. Tunaomba uponyaji, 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 uponyaji. Tunaomba rehema, tunaomba neema yako. Damu ya Yesu inene mema kwa watoto hawa, damu ya Yesu inene mema kwenye familia hizi, damu ya Yesu ikawatetee. Bwana akawajalie afya na uzima na nguvu. Mabaya yaliyokusudiwa tunayapiga yatoke juu yao, yasisimame tena, bali sasa wao wakaendelea katika nguvu zako na katika amani yako, katika jina la Yesu. E Baba, ukawaponye kabisa na maharibifu mabaya yaliyowekwa na yule adui, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Agano lolote baya lililotengenezwa au litakalotengenezwa, ninaliharibu leo lisiweze kusoza miungu zilizowekwa, zile kazi za uchawi na uganga, kwa jina la Yesu tunapiga pale waliposimama na chochote walichosimama nacho, ili kuloga, ili kuharibu, tunapiga maagano mabaya yaliyofanyika juu ya watoto kwenye masomo yao, rohoni mwao, nafasi zao, nyota zao, maisha yao. Baba, kwa damu ya Yesu tunadai, je, aliyewekwa, yeye aliyeiba, tunadai kwa damu ya Yesu, shuleni, kanisani, serikalini, nyumbani, tunadai kwa damu ya Yesu. Shetani mharibifu tunapiga nguvu zake, yeye aliyeweka mitego na vizuizi tunapiga na uwezo wake. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Tunadai kwa jina la Yesu, tunadai kwa jina la Yesu, tunapiga zile falme na mamlaka na roho za miungu na maagano mabaya yaliyofanyika kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye boma, tunadai kwa jina la Yesu, nazipiga zile falme na mamlaka kwa jina la Yesu. Watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu, tunadai, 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 tunadai kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ita, ita, ita kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ita kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mtoto aliyewekewa maagano mabaya na mzazi, aliyewekewa maagano mabaya na mzazi, tunalivunja hilo agano kwa damu ya agano, tunalivunja hilo agano. Oh, kila agano baya lilowekwa na mababu na mabibi, tunalivunja kwa damu ya agano, kwa damu ya agano, kwa jina la Yesu. Majina yao tunayadai, tunadai majina yao na nafsi zao, ee Bwana, katika jina la Yesu. Tunadai nafsi zao na majina yao, tunadai nafsi zao na majina yao, tunawaita kwa damu ya Yesu, tunawaita kwa damu ya Yesu, tunawaita kwa damu ya Kalvari, katika jina la Yesu. Maagano ya waachie na vifungo viwaachie, maagano ya kuzimu achia kwa damu ya agano jipya, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndiyo, dai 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 dai, nafasi zao, nafasi zao, nafasi zao, nafasi zao, tunaziita, tunawadai kwa damu ya Yesu, tunawadai kwa damu ya Yesu, nafasi zao, nafasi zao, nafasi, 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 dai nafasi, dai, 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 dai kwa damu ya Yesu. Omba, usiangalie mtu, usinyamaze, omba, ita, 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 nafasi ya mtoto, nafasi kwenye ulimwengu wa roho, tunaidai kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaidai kwa damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho, walioizuilia, walioishikilia, tunaidai, tunawapokonya kwa jina la Yesu. Waachilie ufahamu, waachilie nafsi, waachilie fikra, waachilie baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, fanye vita, fanye vita, fanye vita. Watoto walioko hapa, e Bwana, walioko nyumbani, popote waliko, na wengine hata safarini, huko huko waliko Baba, damu ya Yesu wafuatilie, damu ya Yesu wawatetee, damu ya Yesu wapiganie. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu, asante kwa pendo lako, kwa uweza wako, kwa pendo lako na kwa uweza wako, kwa pendo lako na kwa uweza wako, kwa pendo lako na kwa uweza wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunawaita, toka kwenye agano, toka kwenye maagano mabaya, toka kwenye vifungo vya maagano, kwa jina la Yesu. Njoo, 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 nafasi zao, nafasi zao, njoo, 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 tunaita, tunaita katika jina la Yesu Kristo, tunaita, tunaita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe uzuiaye, toka, achia nafasi, toka, achia nyota, toka, achia masomo, toka, achia kibali, toka, achia haraka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nuru yako iangazie Bwana, na baraka zako na nguvu.